Wamejitokeza ili kuelezea wasiwasi wao kutokana na ongezeko la visa vya mimba za utotoni zinazohusishwa na umaskini katika kaunti ya Laikipia. Wakizungumza katika mbio za kilomita 10 zilizoandaliwa na shirika la Binti Mwangaza ili kutoa hamasa kuhusu hedhi kwa wasichana, imebainika kuwa kati ya mimba 20,000 kila mwaka, 6,000 huwa za wasichana wasiozidi umri wa miaka 18. Umaskini na tamaduni mbaya zikihusishwa na mimba hizo, ikigundulika kuwa wasichana wengi hupata ujauzito kutokana na kutokuwa na uwezo wa kununua taulo za sodo, huku wengine wakilazimika kuacha shule ili kusaka fedha za kununua taulo hizo.
It can't be lost to me that of all the pregnancies we have in Laikipia, 20,000 pregnancies in a year, a third of them, slightly more than 6,000, are attributed to teenagers. And of course, when I look at that figure, I know part of the reason that we are getting here, of course, are harmful cultural practices, lack of access to menstrual hygiene. And
we want to ensure that cases of early pregnancies go down, and if possible, we eradicate cases of early pregnancy that are caused by lack of sanitary towels. And I, as an individual, have been participating in this run, and I would like to challenge partners, other individuals living in Laikipia and beyond to come and participate in this annual run.
We are based in Laikipia, and we've realized that there is a lot of period stigma that goes on in mostly dealing with the pastoralists and the other communities that are around our county, Laikipia, and that's why we try to make it more, to create so much awareness to this community.
We are happy to partner with Binti because Binti, we have been doing a lot of work with her. The reason we come for the race because of to support the girl child. There are so many things that are happening to the girl child.
Kwingineko ni kwamba wagonjwa wanaosumbuliwa na